Mstari wa 16, mũthamaki ndahotanaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ena mbũtũ nene. Ta thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ arenda ũmwĩrĩgĩrĩre we mwenyewe ũtekũmũtukania na maũndũ mangĩ ma thĩ. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mũthamaki ndahotanaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ena thigari nyingĩ cia mbara. Kĩu nĩ Gĩkũyũ. Onake mũthigari rĩ, ndagĩaga na ũhotani nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩ na hinya mũingĩ. A soldier does not triumph because of his power. He wins because of God's power. Oh my Father, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, tujue hii siri katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba kama tunataka kushinda vita za dunia hii, lazima tumwamini Bwana. Kuna watu wamesoma wanaamini masomo yao. Kuna watu wana utajiri wanaamini utajiri wao. Kuna watu familia zao ziko na background nzuri, wanaaminia familia zao, maisha yao. Lakini neno la Bwana linasema hata kama una mambo makubwa namna gani, your victory will not come from your sources. Your victory will not come from your wealth, nor your education, nor your family background, but your victory will come from the Lord. Trust in him. Don't trust on those chariots. They might wreck on your way. Wanaweza wakakosa nguvu katika njia zake, lakini Mungu hatakuacha, lakini Mungu hataachilia ukaaibike. In the mighty name of Jesus. Mfalme hashindi kwa sababu ya wanajeshi wake walivyo wengi, wala mwanajeshi hashindi kwa sababu ya vile ambavyo ana nguvu. Kama unataka kufaulu katika maisha haya, ondoa nguvu zako in all your endeavors. Eheria hinya waku, wĩkĩre hinya wa Ngai. Eheria ũhoti waku, wĩkĩre ũhoti wa Ngai thĩinĩ wa maũndũ mothe. Reke Ngai akũhotithagie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kuna watu wameamini wanadamu wakakosa kupokea nguvu za Bwana. Kuna watu wameamini wazazi wao wakakosa kupokea nguvu za Bwana. Kwĩna andũ maikaraga metereire igai rĩrĩa makagaĩrwo nĩ aciari ao. Oh my God, Ngai ndũtũteithie. Kwĩna andũ maikaraga metereire gĩthomo kĩrĩa mathomire mĩaka 10 mĩthiru, mĩaka 5 mĩthiru, atĩ nĩkĩo gĩkamateithia, makaga kwĩhoka Ngai. Ndwĩhoke Ngai ona wĩna degree. Umtumainie Bwana hata ukiwa na shahada, umtumainie Bwana hata ukiwa na mali, umtumainie Bwana hata kama familia yenu ni matajiri, kwa sababu kumtumainia Bwana ndiko peke yake kutakusaidia. Trust in the Lord, trust in him only, no matter what you are, what you have achieved in this world. You haven't achieved more than David had achieved in his reigning. Hujafaulu kama vile Daudi alikuwa amefaulu katika ufalme wake, lakini hata kama alikuwa amefaulu, hata kama alikuwa mfalme wa Israeli, akawa na ufunuo huu, akawa na ujuzi ya kwamba onokorwo nĩ hotanĩte, onokorwo nĩ ndwĩrĩirwo nĩ ndwĩte mbara nyingĩ na ngahotana rĩ, mimi sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu, lakini ni kwa uwezo wa Bwana. Kama unataka kuona Mungu akikupigania, ondoa nguvu zako katika vita vyako, weka nguvu za Bwana. Wale wameondoa nguvu zao wakaweka nguvu za Bwana, wameanza kuvuna matunda ya kupiganiwa na Bwana, wameanza kuvuna matunda ya kushindaniwa na Jehova katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kukunenea neno hili ya kwamba ondoa nguvu zako kwa vita vyako, weka nguvu za Bwana, mtumainie Bwana without any other option, mtumainie Bwana without any other kind of thought that you have kept aside. Unajua kuna watu ambao huwa wanaenda kwa maombi, wanasema wache niombe, kama Mungu atanisaidia ni sawa, kama hatanisaidia nitajaribu plan B. Wachana na plan B in your trusting in God. Wachana na plan C na D. Weka only one option, and this option must be trusting in the Lord. Kumwamini Bwana pasipo jambo lingine, kuitikia Ngai. Kuna watu wanakujanga kwa kanisa, Wakisema ya kwamba wacha niende kanisa ambako Pastor Kirobi anahubiri, labda Mungu atanisikia, labda Mungu ataniitika. Wanakuja Sunday ya kwanza, wanakuja Sunday ya pili, wanakuja ya tatu na ya nne, wanakuta ya kwamba kile walifikiria kitatendeka katika maisha yao kimekosa kutendeka. Unakuta ya kwamba wale watu wametoka, wameacha Bwana kwa sababu walikuja kwa Mungu wakisema akinisaidia ni sawa, asiponisaidia vile nilikuwa nimeelezwa na mama fulani nitaenda kujaribu, vile nilikuwa nimeambiwa na baba fulani, ama vile nilikuwa nimeambiwa na mtu fulani nitaenda kujaribu. Lakini leo hii kama mtumishi wa Bwana nimekuja kukuambia umuamini Bwana pasipo mawazo mengine, umtumainie Bwana pasipo plan B. Don't put plan B, maana ukiweka plan B ona wĩ gũkũ Ngai no arĩthomaga ũhinga waku thĩinĩ wa ngoro yaku. Ngai athomaga ngoro. Anaambia Samuel in the book of First Samuel chapter 16 verses 17 hapo ya kwamba mimi siangalii kama mwanadamu, mimi siangalii uumbo wa mtu, mimi huwa naangalia ndani ya mwanadamu. Kwa hivyo mimi ukiniangalia vile nilivyotabasamu leo, ukiniangalia vile nilivyovaa leo, by the way, Mungu hata hajui kama niko na tai, hajui hata kama niko na shati ya grey. Mungu anasoma moyo wangu nikikuletea neno hili. Mungu anasoma moyo wangu, the motive in me when preaching to you, that is what God is running inside me. Kwa hivyo Mungu huwa anaangalia moyo wa mwanadamu. Unapokuja kanisani, Mungu anaangalia what was your motive. Did you trust in the Lord or you came just to be seen by other believers or you came because you have some personal needs? Hapo na Mungu akikuangalia nasema, wacha nikose kujibu maombi haya nione kama utaendelea kunitumaini. Kwĩna andũ nginya Ngai augaga atĩrĩrĩ, reke nyambe ndige gũcokeria mahoya maya, ti atĩ ndiguĩte kana ti atĩ Ngai ndamenyete, nĩ amaiguĩte na akamamenya wega, no akaiga atĩrĩrĩ, reke nyambe ndore kana ũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kũnyenda kana ũkĩte nĩ ũndũ wa mathĩna maku. Tũroka kwa Ngai kana ndĩrahoya tũngĩũka kĩrĩa twĩtĩkĩre gũtungata Ngai ti tondũ wa pressure iria tũtindĩkĩtwo nĩ mathĩna, no nĩ tondũ wa ũrĩa twĩhokete Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa twĩrĩgĩrĩire Ngai. Hatarĩ na ũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, aga kũnjigua rĩ, nĩ ngũthiĩ kwa ng'ania, aga kũnjigua rĩ, nĩ ngũthiĩ kũgeria ũũ. Wakorwo ũguo nĩguo ngoro yaku ĩhana, Ngai no arĩmenya, na ona wathiĩ kũ kana ũthiĩ kũ, no ũrĩkora maũndũ maku matiraikara ũrĩa kwagĩrĩire kana ũrĩa we ũngĩenda. Na nĩkĩo nginya thĩinĩ wa ihoya rĩrĩa Jesu Kristo arabundithia arutwo ake kũhoya, aramera atĩrĩrĩ, ugai atĩrĩrĩ, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen and amen. Katika ombi hilo, maombi linasema ya kwamba ufalme wako utimie kama vile ilivyo mapenzi yako Bwana, siyo yangu. Kuna wakati unafaa kumtegemea Bwana na kumwamini Bwana peke yake, mapenzi yake inatimia katika maisha yako. Wendi wa Ngai ũgekĩka mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmwĩhokete Ngai, ũtarĩ na maũndũ mangĩ, ũtarĩ na mathangania, ũtarĩ na kuga atĩrĩrĩ, reke thiĩ ngerie Ngai ũmũthĩ kanitha-inĩ mũna, reke thiĩ ngerie Ngai ũmũthĩ kanitha-inĩ ũrĩa ũngĩ. Aca, ĩgeria Ngai ũtekuga atĩrĩrĩ, woka kũmũgeria wone kana no eke. Mũgerie nĩ tondũ wa kũmwĩhoka na kũmũmenya, na weka ũguo Ngai nĩ arĩkuonekanagĩra mũno makĩria. In the mighty name of Jesus. Si mtu akaseme haleluya, si mtu akaseme amina katika jina la Yesu Kristo. Biblia inazidi kusema mstari wa 17, tunasoma katika Zaburi mlango wa 33. Biblia inasema hivi mstari wa 17, war horses are useless. Oh my God, mbarathi cia mbara-rĩ itirĩ na ũhotani ingĩhe mũndũ. My Father, my God, I will trust in you all the days of my life. I will trust in you no Matter what I'm going through, oh my God, enable and strengthen me with your sufficient grace that you once granted Paul, your servant, when he prayed that you may receive remove the thorn that was in his flesh. Oh God, you assured him that what he needed was not the thorn to be removed. What he needed was your sufficient grace. Oh my Father, shower your servant with your grace, that I may trust in you, that I may trust in you, oh God, all the days of my life. Shower your grace to this reason, oh my Father, in the mighty name of Jesus. Ukashukishe neema yako, ukashukishe nguvu zako kwa huyu mpendwa ambaye anakutegemea, kwa huyu mpendwa ambaye anakuamini kupitia video hii. Baba, ukamwezeshe kukuamini wewe, ukamwezeshe kumtegemea wewe, kukutegemea wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tumekataa nguvu za giza, tumekataa ufalme wa shetani, hauna nafasi katika maisha yetu. Kataa ufalme wa shetani, kataa nguvu za giza. Ambia Bwana, nĩngũkwĩhoka, mbarathi itirĩ na hinya kana itirĩ na ũhotani cingĩhe andũ, gũtirĩ ũndũ mangĩnjĩka. Jehova, we nĩwe hinya wakwa. Oh my God, God is waiting a person who is going to confess this prayer in the mighty name of Jesus. Mungu anangojea mwenye atakiri hivi mbele zake, aseme ya kwamba niona andũ aitũ mangĩnyenda atĩa Ngai, kwĩ maũndũ matangĩhota kũnjĩkĩra. Andũ aitũ ona mangĩnyenda atĩa, mami witũ ona angĩnyenda. Oh my Father, oh God, my brothers or my sisters, kuna mambo hawawezi kunifanyia Bwana, wewe peke yake unaweza, nitakutegemea wewe peke yake unaweza, nitakuamini. My God, my Father, Shakarayanda Rezekeria, wewe ndiye Bwana tunakuamini. Wewe ndiye Bwana tunakutegemea, tusaidie kukutegemea pamoja na mtazamaji huyu katika jina la Yesu Kristo. Oh, war horses are useless for victory. That is verse 17. War horses cannot enable anyone to receive the victory. Only God has the power. Ni Mungu peke yake ana uwezo. Si uinue imani yako kwa Bwana, si uinue imani yako katika kumtegemea Bwana katika jina la Yesu Kristo. Let us trust in the Lord like church. Wacha tumwamini Bwana kama kanisa, wacha tumwamini Bwana maana yeye ni Mungu, sio kwa sababu kuna mambo tunataka kwake. Oh my Father, tuteithie Ngai. Unajua watu wengi wamekosa kupokea zawadi ambayo hupeanwa na Bwana kwa sababu walimuamini kwa sababu ya mashida zao. Metĩkirie Ngai nĩ ũndũ wa mathĩna mao, no ti tondũ nĩ Ngai kana ti tondũ nĩ Jehova. Andũ aingĩ mathire kwĩ Ngai nĩgetha amateithie, nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ, tondũ mũkĩte ti tondũ wa kũnyenda no nĩ tondũ wa kwenda gũteithio rĩ, nake Ngai akĩmakirĩra, amakirĩra magĩthama magĩthiĩ gwetha ũteithio wao maũndũ-inĩ ma thĩ, nayo thĩ ndĩrĩ tha, dunia haina huruma. Utakapomwacha Mungu uende kutafuta msaada wako kwa dunia, dunia itakutendea vile ambavyo imetendea wengi. Dunia itakumaliza, dunia itakuangamiza. Lakini ukimwamini Bwana, my Father, my God, ukimtegemea Bwana, you are going to enjoy, you are going to be happy because God is not going to let you ama to ashame you, to let the devil to ashame you. God is going to give you victory in the mighty name of Jesus. Mungu ataenda kukupatia ushindi utakapoondoa nguvu zako, utakapoondoa akili zako, utakapoondoa uwezo wako, utakapoondoa watu wenu, utakapoondoa mke wako, utakapoondoa wazazi wako katika vita vyako na Mungu, utaona ushindi ambao Bwana atakupatia, utaona ushindi ambao Bwana amekuwekea in the mighty name of Jesus Christ. There is victory that is waiting those people who are going to trust in the Lord today, who are going to keep their trust into the Lord this day in the mighty name of Jesus. Kuna ushindi unakugojea pande ile, kuna victory inakugojea pande ile ingine, lakini lazima mtumainie Bwana. No mũhaka naho kururĩre.
Uunderline hapa ya kwamba lazima umtegemee Bwana peke yake, lazima umwamini Bwana peke yake katika jina la Yesu Kristo. Mimi sijaona mtu ambaye amemwamini Bwana akiaibishwa na shaitani. Ngai ndangĩreka shaitani oke agũconorithie wĩhokete Ngai. Ngai no arĩkũhotanĩra, Ngai no arĩkũhe ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ndoka gũkwarĩria ũhotani ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, na ndoka gũkwarĩria ũhotani ũrĩa ũheanagwo kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩ korwo no ũmwĩtĩkie ũmũthĩ, na arĩ korwo no uge atĩrĩrĩ, nĩ ma niĩ rĩ, hinya waku ũngĩndeithia atĩa angĩkorwo ti Ngai ũkũndeithia? Daudi alikuwa na vitu vyote mwanadamu anahitaji katika dunia, lakini aliziondoa akaweka Mungu. Aliondoa wanajeshi akaweka Mungu, aliondoa farasi akaweka Mungu, aliondoa utajiri akaweka Mungu, aliondoa ufalme wa kwake akaweka Mungu. Mungu anagojea wale watu wataondoa nguvu zao waweke Mungu, wataondoa mali zao waweke Mungu, naye Mungu atawashindania in the mighty name of Jesus, naye Mungu atawapigania katika jina la Yesu Kristo. Si umwamini Mungu alasiri na mchana wa siku ya leo, si uinue imani yako kwa Bwana jioni na mchana huu, useme ya kwamba no matter what I'm going through, I will trust in the Lord. No matter the surroundings that are surrounding me, I will trust in the Lord. Nitamwamini Bwana, nitamtumainia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi yale mambo ambayo ninapitia, haijalishi zile changamoto ambazo ninapitia, kile kinajalisha ni imani ambayo niko nayo kwa Bwana. What matters is the faith I have in the Lord. When your faith beats the skies, you are going to be blessed. You are going to sing a praise of happiness. Utaenda kuimba wimbo wa kushangilia Bwana kwa sababu ya ushindi ambao atakupatia in the mighty name of Jesus Christ, ikizingatiwa ya kwamba hakuna mtu ambaye alimtumainia Bwana katika Biblia akaweza kuaibishwa, akaweza kuachiliwa. Wale wote walimtumainia Bwana, Bwana alikuja na akawatetea, Bwana alikuja na akawaokoa. Hata wewe ukimtumainia Bwana this great day, you are going to enjoy, you are going to reap, you are going to have the best of the land because God is coming to bless you. God is coming to lift you up because of your trust in him. Angalia yule mama aliweka imani yake kwa Yesu Kristo. Alikuwa amevuja damu miaka 12, alikuwa ametumia pesa zake kwa madaktari. That's what the Bible says. Alikuwa ametumia pesa zake kwa waganga na washawi, hawakuweza kumsaidia, hawakuweza kumponya, lakini aliposikia Yesu Kristo alikuwa anapita, na uunderline ya kwamba Yesu hakuwa anaenda kwake, Yesu alikuwa anaenda kwa Jairo, maana alikuwa ameitwa na Jairo aende akamfufue mwanaye, alikuwa ameitwa na Jairo aende akamshughulikie mwanaye, lakini akiwa kwa njia anakutana na mama wa imani, mama ambaye ameinua imani yake juu ya mambo mengine yote, mama ambaye anasema ya kwamba mimi sitaruhusu Yesu Kristo apite, maana nimesikia habari zake, nimesikia vile anaweza fanya kwa yule mtu ambaye anamwamini. Akainua imani yake, akajua ya kwamba no matter, haijalishi vile watu watasema, I'm going to touch the hem of his garment and I believe by touching it I'm going to receive my healing katika jina la Yesu Kristo. Imani yake na kumtegemea Bwana kukaweza kumponya. Hata wewe mchana wa siku ya leo, tegemea Bwana pasipo kitu kingine, tegemea Bwana pasipo mawazo mengine. Kuna mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Amazia. Siku moja akafikiria ya kwamba anaweza kushinda vita kwa sababu ya wanajeshi. Hata akaenda akakodisha wanajeshi wa mataifa mengine na akawalipa pesa nyingi ili wakuje wamsaidie katika vita ambazo walikuwa wanaenda kupigana. Lakini Mungu akatuma nabii akamshukia yule mfalme Amazia, akamwambia ya kwamba hawa wanajeshi ambao umekodisha, umewalipa pesa nyingi ndio ili waende wakakusaidie vita, lakini Bwana anasema ya kwamba usikubali kuingia na hawa wanajeshi kwa vita, maana utashindwa. Oh my God, nitakusomea neno hilo in the book of Second Chronicles chapter 24. Uone Amazia baada ya kukodisha wanajeshi wengi sana, anatokewa na malaika wa Bwana. Malaika wanamwambia, "Do not go with them." Oh my Father, usiende na wao, maana unaweza fikiria ya kwamba watakusaidia kushinda vita, lakini Mungu peke yake ndiye anaweza kufanya ukashinda vita ama ukashindwa. Oh my God, Ngai niwe ũngĩtũma ũhotane kana ũhotwo. Ngai niwe ũngĩtũma ũhote kana ũhotwo nĩ thũ ciaku. Ndoka kwaria kwĩrĩgĩrĩra Ngai, ndoka kwaria gũtarĩ kwĩrĩgĩrĩra Ngai gũtarĩ na option ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Wacha nikusomee in the book of Second Chronicles, tusome tu mistari kadhaa, na ninajua ya kwamba we are going to be blessed together in the mighty name of Jesus Christ. Na Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kutazama video hii, ni kwa sababu kutazama video hii inagharimika neema ya Bwana, ikizingatiwa zile video zimejaa katika mtandao, na wewe umechagua video hii ya mahubiri. There is a spirit of God in you. That's how you know that the spirit of God is in you. Kutumia bado zako kutazama mahubiri ni jambo ambalo linadhihirisha vile ambavyo uko na Mungu na vile ambavyo unapenda Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikusomee katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili cha chapter 20, not 24 but 25. Biblia inasema hivi in the book of Second Chronicles. Nitasoma tu mistari kadhaa kuhusiana na mfalme huyu wa Amazia ambaye alikuwa ni wa Juda. The Bible says from verses 5, King Amaziah organized all the men of the tribes of Judah and Benjamin into army units according to the clans they belonged to, and placed officers in command of units of 1,000 men and units of 100 men. This included all men 20 years of age or older, 300,000 in all. Sikiza, 300,000 in all. They were picked troops ready for battle, skilled in using spears and shields. In addition, verses 6, in addition, he hired 100,000 soldiers from Israel at a cost of about 4 tons of silver. Verse 7, listen to what God is doing. But a prophet went to the king and said to him, "Don't take these Israelite soldiers with you. The Lord is not with them." Oh my God, the Lord is not with these men from the northern kingdom. Verse 8, you may think that they will make you stronger in battle, but it is God who has the power to give you victory or defeat, and he will let your enemies defeat you. Amaziah asked the prophet, "But what about all the silver I have already paid for them?" The prophet replied, "The Lord can give you back more than that." So Amaziah sent the hired troops away and told them to go home. Haleluya! Yaani Amazia anapanga wanajeshi wa vita. Biblia inasema ya kwamba akawa na wanajeshi wa kwake 300,000. My God, 300,000. Biblia inasema ya kwamba alipanga wanajeshi hawa akawachukua wote akawapanga ili waweze kwenda kupigana vita ambavyo zilikuwa mbele zake, na zaidi ya hapo akaongeza wanajeshi 100,000, 100,000 aliowakodisha kutoka Israeli. Na Biblia inasema ya kwamba walikuwa na ujuzi wa vita, walikuwa ni experts. Sijui kama ni wakati huu tungewaita KDF ama tungewaita Navy ama tungewaita wale wanajeshi wengine ambao wana nguvu sana duniani, lakini Biblia inasema ya kwamba they were skilled. Oh my God, that's what the Bible says. They were skilled in battle, in using spears and shields. So they were